Juma, mambo vipi?
Naam. Fresh.
Naona umenipangulia penati moja hivi.
Sahihi.
Unacheza timu gani?
Mimi nacheza Shell Sports Center.
Iko Dodoma hapo. Aha. Changamoto vipi uliyoiona ndani ya uwanja?
Changamoto zilikuwepo kwa upande wetu sisi na uwanja pia.
Ndio.
Uwanja ulikuwa sio rafiki kwetu.
Ndio.
Tulikuwa bado hatujauzoea.
Ndio.
Magoli tukiangalia magoli yote tuliruhusu sisi ni katika hali ya nini?
Ndio.
Ya uwanja pia.
Ndio.
Uwanja upepo, mpira ukidunda unahama.
Ndio.
Tunachokiomba na kingine kwa bodi ya mashindano tujalie kutuletea mipira kwenye mechi. Timu hatuwezi kuja na mipira mizuri sawa, tuna mipira mibaya, lakini na wenyewe wajitahidi kuja na nini? Na mipira mizuri ili tuweze kucheza vizuri na mashindano
Sawa sawa, goli yangu. Naongea na Radio Mlangwa kutoka Mpunguzi hapa kwamba mechi ilipokuwa imeshaanza na imeshafika wakati wa penati na umejipambanua pambanua kwenye penati, unazungumziaje nusu fainali mnavyokutana?
Naam.
Najua kati ya kesho, kati wale waliocheza jana, walioshinda jana Chisichili na nyie lazima mtakutana nusu fainali.
Ndio. Ndio.
Unaizungumziaje Chisichili na nyie mko karibu karibu majirani ba?
Sisi hatuwezi wazungumzia wapinzani, lazima tujizungumzie sisi, lazima tujiandae vizuri kuenda nusu fainali, tupunguze makosa tuliyofanya leo, tulifanya mistake mbili, wametuadhibu zote hizo hizo mbili.
Ndio. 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 Basi asante Radio Mlangwa.
Asante.
Karibu Radio Mlangwa na asante Radio Mlangwa yetu.
Asante. Asante.
Karibu sana.
Asante.